Habari gani mwana NduiTV? Tumeona watu wakilalamika sana kuhusu followers zao kushuka na akaunti zao zimekuwa bani. Lakini leo nakuletea hii loko ya Instagram ambayo inafanywa hivi sasa. Watu wengi wanalalamika followers kushuka. Ukweli ni kwamba Instagram wanafanya usafishaji mkubwa wa akaunti fake na robot. Kama una followers walioongezeka kupitia njia zisizo rasmi au akaunti ambazo hazitumiki kwa miaka mingi, Instagram wanazifuta moja kwa moja. Hii ni kwa ajili ya kubaki na watu halisi, yani real engagement. Hivyo idadi inashuka, ni taka ambazo zinatolewa ili kubaki na watu wanaofuatilia maudhui yako kweli. Kumbuka pia hauko peke yako, kuna mastaa baadhi, lakini leo nitawataja wawili tu hapa Tanzania. Lukamba Official anasema followers wake wameshuka mpaka 50,000 na Barnaba yeye anasema followers wake wameshuka mpaka 100,000. Lakini tukienda nje ya mipaka ya Tanzania, kuna mtu anaitwa Selena Gomez. Yeye followers wameshuka mpaka milioni 6. Yani followers waliopungua ni milioni 6. Na Justin Bieber followers waliopungua ni milioni 5. Alafu kuna Cristiano Ronaldo, yeye wamepungua followers milioni 8. Alafu kuna Lionel Messi followers wake wamepungua milioni 4. Lakini kuna Blackpink followers wake wamepungua milioni 10. Wala usiogope, ile ni janga la dunia. Lakini swali linakuja, kwa nini akaunti zinafungwa? Lakini vipi kuhusu zile akaunti zinazofungiwa au kuwa bandi? Instagram wameongeza ukali kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, maudhui ya watu wengine. Yaani ukiposti video au picha za watu wengine bila ruhusa au bila kuongeza ubunifu wako, Instagram wanahesabu hiyo kama copyright. Na jambo la pili ni spamming, yaani kulike, kucomment au kufollow watu wengi kwa muda mchache sana. Mfumo unakuhesabu wewe ni kama robot. Na jambo la tatu, maudhui ya hatari, kauli za chuki, picha zisizo na maadili au hatari za upotoshaji. Kuna wengine wanatumia AI hii kwa ajili ya upotoshaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maudhui yote ambayo yanahusiana na kauli chafu, chuki, upotoshaji na mambo ya maadili, Instagram wanahesabu kuwa wewe unakiuka sheria zao. Kwa hiyo inakuwa rahisi akaunti yako kuondolewa au kuwa banned. Sera hizi sasa hivi zinatumia AI, akili bandia, ambayo inatambua makosa kwa haraka zaidi kuliko zamani. Ufanye nini sasa kulinda akaunti yako? Kwanza, hakikisha akaunti yako imethibitishwa kwa namba ya simu na email ya uhakika. Pili, epuka kutumia application za nje zinazokuahidi followers wa bure. Na tatu, hakikisha akaunti yako status iko salama kwenye sehemu ya setting. Kama una followers wachache lakini ni halisi, ni bora zaidi kuliko kuwa na mafollowers mamilioni alafu fake account.